Lakini bingwa huyu mwandishi wa habari jamani ataniuliza maswali. Kama ataninyoosha. Ibwe yuko?
Mambo,
Mheshimiwa Ibwe. Taki ujinga huo bwana Ibwe.
Umepandisha mtu mwingine
Ah? Is that Ibwe?
na umepandisha.
Who is Ibwe?
mambo,
Ah, dada. Precious, Precious Mary. Aha. Talk to me.
Habari yako?
Nzuri.
Sasa mbona unacheka?
Sijazoea kuzungumza na watu hivyo. Naambia habari. Habari yangu nzuri dada.
Yo, just come on.
Yeah. How are you? Dada, can you hear me? Pressure.
Niko poa. I can.
You can ask me something.
Yeah. Why do you like kufanya kazi na Nandy a lot? Like una nyimbo kama tatu kwa.
Oh my God. Ah. Why do I like kufanya kazi na Nandy? Okay. Kwanza ni msanii mzuri sana. Ni msanii wa kike ambaye nakubali talent yake. Hilo la kwanza. I think she's number one in Tanzania. Could be Central, Eastern Central Africa. Na ni rahisi kwangu kufanya kazi na Nandy kwa sababu she's my friend, a good friend, na mume wake pia ni rafiki yangu sana, tunaheshimiana sana.
Mm-hmm.
You see there's a kuna urahisi upo katika wasanii kufanya kazi pamoja. Usishangae kwa sababu hata Ommy Dimpoz ilikuwa ni rahisi sana kufanya kazi na mimi kipindi fulani wakati tuko karibu, lakini pia Marioo imekuwa ni rahisi kwa sababu tuko karibu. Yaani nikitoka nje tu hapa natoka Marioo, unajua kwa Marioo. There is no way. Kuna mtu kaandika Nandy demu wako. There is no way. Hakuna kitu kama hicho. Nandy, she's my sister, tunaheshimiana sana sana sana. And I love her. Nampenda na moyo mzuri. And she's a hard worker. Eh? Na ana support pia kazi zangu. Na mara nyingi huwa anani-invite katika shughuli zake. So yeah. Ndio maana inakuwa ni rahisi kufanya kazi.
Okay.
Umeridhika Precious?
For instance, mimi I used to do covers and sasa hivi mtu ambaye anafanya cover yako, would you appreciate
Ah, wewe ni msanii? Unaimba wewe?
a lot?
A lot. Wow. Wow. That's good. Yeah. I'm excited kusikia unaimba sana.
By the way, hujatamani kusajili mtu on your team wa kike?
Kwa bahati mbaya Mary, tunaye msanii wa kike. Tunaye msanii wa kike bado hajakuwa introduced na hopefully soon inshallah tutamuintroduce.
Mm.
Lakini hiyo haina maana kwamba hatukuhitaji Mary. Crown hapa ni nyumbani, unaweza kuleta kazi zako ukafanya kazi. Tukakupelekea katika kituo changu cha media kikakusupport mziki wako, kwa sababu tayari tumeshaanza na theme ya Bongo Flava. We need to do Bongo Flava sana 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 ili kunyanyua mziki wa Bongo Flava, kwa sababu sisi tumenufaika kupitia mziki wa Bongo Flava. Unaelewa Mary? So hiyo haimaanishi kwamba utakosa support. Support iko 100%. Sawa?
Sawa, thank you.
Thank you.
Nitaongea na Genius atanileta.
Takuleta tena? Nakuleta wapi? Ah, takuleta studio.
Eh, studio. Yaani Genius mwenyewe ndo. Yana.
Ah, ongea na jibu.
Najua yeye ataongea na wewe kwa sababu you guys mnaelewana as a brother.
Yeah, is my brother. Sawa, karibu sana na nimefurahi kuongea na wewe Precious.
Yeah.
Nataka niende katika step nyingine sasa. Sawa?
Haya, karibu sana.
You stay there, wait for the songs zinatoka sasa hivi. Nitaanza kuziplay kidogo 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 moja moja.
Haya, dear. Thank you.
Thank you so much.
Good day.
All right, that was huyo ni alikuwa ni Precious na nimefurahi. Nimefurahi sana kuongea na Precious na nimefurahi kujua kwamba ni mwanamuziki.
Kawina akutuma tena request, Ibwe naye toka.
All right. Sijawaona tena hapa. So yeah guys, sasa hivi abu sasa tunafanya nini? Sasa hivi saa ngapi? Nataka nianze kusikiza nyimbo. Mwenyewe miss.
Tunataka tumuinvite CJ.
Okay, sawa. All right. I hope guys mna enjoy kuniona na kuzungumza na nyinyi. Meanwhile, tunaweza tukaanza kusoma, naweza kusoma hizi comments zenu, nikaanza kupokea maswali here hapa hapa naweza kuona. Kuna mtu Mr. Didi anasema radio ina vipindi vizuri sana. Thank you so much my brother. Tunajaribu kuwapa mnachostahili chenye ubora. Crown Media, Crown FM. Hapa ni nataka nione comments za nyumbani nyumbani hapa Crown, hapa ni nyumbani. Eh? When I say hapa ni nyumbani. Welcome. Eh? All right.
Kuna alokuja,
What's this? Huyu jamani. Kuna mtu mmoja ananisumbua hapa ameshaingia.
kuna.
Watu namuintroduce hapa lakini huyu bwana huyu mwandishi wa habari. Mambo ya maswali ya mwandishi wa habari hapa kakangu Ibwe bwana Kamba.
Swali la kwanza,
Ibwe karibu, karibu sana.
kwa nini naonekana robo?
Sababu wewe ni robo. Wewe unajionaje wewe? Wewe unatosha hapa?
Kwa hiyo mimi robo.
Wewe unajionaje? Wewe mbona una mwili mkubwa bwana Ibwe bwana? Acha mambo yako.
Nashukuru sana kaka, nashukuru sana lakini natuma salamu kwanza hapa zimetoka kwa kaka yako Chaneno.
Eh.
Kaka yako Chaneno anakusalimia sana.
Ndiye huyo mjomba wetu mjomba.
Anasema alitamani kuwepo na sisi hapo kwa sababu mimi ndo nimeamka saa hizi najiandaa kuja studio, lakini anasema yeye kutokana na umri na nini amebidi apumzike kidogo, kazi na dawa.
Kweli. Kweli vijana tuendeleze ile gurudumu la dunia.
By the way, congratulations bro.
Thank you so much my brother.
Yeah, it's a huge thing kufanya na sisi tunaonyesha kwamba tuko kada tofauti tofauti. Kijana mwenzangu kutoka Kirongayo.
Ehe, huyu jamani, huyu Ibwe ni Mpare. Kule nilipokuwa nasoma ndio kwao. So sometimes tunakuwa tunaongea, tunataniana kwa sababu ni ndugu yangu, ni mtu wangu wa karibu na tumezaliwa siku moja. Kwa hiyo mimi nilikuwa naelewa na nasikia Kipare na sometimes nilikuwa naweza kuongea. Wakati niko shule nilikuwa naweza kuongea Kipare. Lakini sasa hivi yeah,
Okay. Hebu tupa hata moja basi.
nikupe
Tupa hata moja ambalo unalikumbuka, wewe litupe tu.
Kipare sasa hivi jamani.
Tafuta tu.
Niongeleshe nikujibu, labda nitakumbuka.
Haya, washindaje Ali?
Jedi irawe.
Ah, huko mboa, hali ya ngungu.
Ngungu ndo nini?
Hali ya ngungu, yani maana yake kwa Kiswahili vipi kuhusu upepo? Upepo unavuma vipi?
Kwa nini sijawahi kusikia hilo neno? Ngungu ndo nini?
Na wewe ulikuwa unasikilizia sana, ni neno maarufu sana by the way.
Ah ah, hiyo hicho kipale cha wapi tu? Bweno wapi? Usangi wapi?
Tangi.
Usangi?
Kwa sababu Kirongaya na Ndanda nakotoka mimi ni kama kilomita 3 hivi. Msikiti wa Ndanda ulipo pale. Unaijua shule ya msingi Kavazungu? Si umesoma hapo? Unaijua shule ya msingi Kavazungu?
Kavazungu hapana si. Shule ya msingi tena jamani, mimi nasoma sekondari, nitaanzaje kusikia mimi vipi?
Ah, wewe unasoma sekondari lakini Kavazungu ni shule maarufu sana kwa sababu imebeba historia kubwa ya Wajerumani ambao walikuwa wameweka kituo kule.
Shaanza mambo ya kujua na sasa.
Kuna vitu vingi. By the way, kwa nini hukuwahi kufikiria kuhusu EP mpaka leo ndo ukaamua kwamba ngoja niwape watu EP, alafu kwa jina la EP nikilisoma unajua kabisa kwamba starter, yani mwanzo, starter EP, mwanzo EP.
Aha.
Vijana walikuwa wanakuchemsha sana, ulikuwa unaona kama wakati umeenda sana kwa mziki ambao umeshaufanya?
Ibwe mimi nina nyimbo nyingi sana sana. Nikisema nyingi sana na maanisha have it. A lot of songs ziko katika library yangu. Kwa hivyo kuona kuendelea kukaa kimya na kutoa nyimbo moja moja ama kutoa nini wakati nina nyimbo zingine nyingi na zingine nishawagawia watu nyingi. Ubaya wangu ni kwamba ninapokuwa nimekaa na nyimbo kwa muda mrefu ina expire kichwani kwangu, nakuwa siitaki tena. Ili nisiweze kupoteza nyimbo kwa staili hiyo, nimeona sasa bora niwe nazitoa kwa EP, watu wangu, wapenzi wangu, watu penda burudani, wapenda muziki, waenjoy wao, wazisikie. Umeona?
Kwa hiyo maana yake unafanya clearance sale.
Yes, ni bora lakini ile quality way, ile quality standard ambayo wanaohitajika, ambayo standard ambayo italinda brand yangu, standard ambayo haito ni shusha quality zangu. Umenielewa? Ni vile vile kwa sababu I believe kila mziki ninaofanya japokuwa nimeusikiliza sana ndio una expire, lakini watu kwa watu unakuwa ni mpya, kwa sababu miziki mingi ambayo nimetoa mingi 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 ilikuwa imekaa muda mrefu, wanaoisikiaga mara nyingi ya? Kama mwana nilikaa nao muda mrefu sana, lakini umekuja kuwa muziki mkubwa.
Na ulikuwa mbishi kuutoa.
Yes, so nimeona bora nizitoe watu waweze kuzisikiliza kuliko kukaa nazo ndani.
Okay? Ah.
Sasa nimeshawishika kufanya hivyo.
Kwa hiyo Ali anatoa EP kwa sababu anafanya clearance sale, haina noma.
Yeah.
Umesha introduce like a week ago, 10 days ago, yeah?
Yes.
Umeintroduce cover, umeintroduce list na Nahodha imeanza kutrend kabla ya wimbo yenyewe kutoka official. Ngoma 7 ambazo ziko pale.
Yes.
Unadhani EP yako ina nafasi? Ina nafasi kwenye vijana ambao wanafanya mziki sasa hivi, wewe ukiwapo, ina nafasi gani kwenye mziki wetu wa sasa hivi EP yako?
Una maana ya competition ama nini?
Yeah, competition wise, selling wise, trending wise na vitu kama hivyo.
Hata kama competition, mimi sipendi kushindana.
Na mimi sijakwambia ushindane, nimekuambia tu tuambie, yani unahisi nafasi ya EP yako ni ipi ikitoka?
Nafasi ya EP yangu ni ile ile katika category ya Alikiba, which is just me, na nikitoa kazi yangu obviously niko katika ile ile category ya quality yangu na vile vile ni standard zangu vile vile, and I believe ni mziki ambao watu watapenda kuisikia na kuna feeling fulani za typical Bongo Flava ya kizamani na ya sasa. That's why nimededicate hii EP iende kaamshe vijana waweze kufanya ngoma za Bongo Flava, at least tupate ngoma nyingi za Bongo Flava kwa sababu tuna ngoma chache sana za Bongo Flava. Yeah.
Na I'm sure kazi zangu ndio huwa zinashindanaga na watu huko, ila mimi aim yangu ni kuwapa watu chakula cha ubongo, umeelewa? Chakula cha ubongo, yani watu wakisikiliza, kama alikuwa anataka kulala atalala, mtu akisikiliza kama alikuwa anataka kufanyia hilo jambo kazi au linammotivate au likamfanya likamuencourage katika tatizo alikuwa nalo kuhusiana na mada ya nyimbo ambayo niloimba. So yeah, ni madata kiufupi.
Okay. Inspiration ya EP umeitoa wapi? Yani what inspired the EP?
The inspiration imetokana kwa sababu ya kuwa sioni sababu ya kukaa na nyimbo nyingi wakati watu wanahitaji nyimbo kuzisikia.
Achana na hizo. Nataka theme. Kuna ngoma ziko hapo ndani hapo zina theme tofauti tofauti.
The
The inspiration came from where?
inspiration of each song or any EP in general?
Could be all songs, lakini inaweza ikawa kila wimbo una inspiration yake, lakini lazima kuna maudhui kuna maudhui moja mpaka mbili inabeba ngoma zote yani.
Ndio.
Unadhamiria watu wafanye nini na EP? Wazame kwenye mapenzi, waenjoy, wafundishwe maisha, wa inspired.
Oh, theme. You mean theme of it? Ni vitu tofauti tofauti tu ambavyo nimevizungumzia, basically ni mapenzi, lakini ina inspire watu katika situation tofauti tofauti, na kuna scenarios tofauti tofauti za mapenzi hazifanani, so mtu anaweza kupata tiba yake mle ndani.
Yeah. Okay.
Wengine wanaenjoy katika mapenzi. Sasa hivi there's a song ambayo itakufanya uenjoy. Kuna nyimbo zingine pia zina crush, unaelewa, zina crush. Kuna zingine zinakataa mapenzi, zingine zinaonesha scenarios tofauti tofauti za mapenzi. So sasa sijui wewe uko katika kategori gani kati yao kaka? Watu nimepata taarifa jana ulikuwa unalia.
Mimi nilikuwa nalia mimi.
Ah, kuuliza ndugu yangu.
Ah, kaka shavuka huko. Mimi nishavuka huko. Niko mbali sana kaka. Mimi na wewe si sugu. Nani akuuliza kaka?
Mapenzi hana boundary, hamna shughuli kwenye mapenzi. Hilo hilo futa. Yaani sawa, tunaelekea katika nani sasa, utaalamu wenyewe wa kurelease hizi ngoma sasa.
Mi sugu kaka.
Muda umefika.
Bana, mimi kwanza nashukuru kwa time yako. Nafikiri hizi dakika chache zinanitosha, dakika 10 zinanitosha kufika studio kwa sababu sio mbali na nyumbani hapa.
Ah.
Ili tugemue tuweke jambo sawa.
Karibu. Sawa.
Yeah, but Nahodha ni mti sana, nitausikiliza. I'll push it as hard as I can and probably people will enjoy some good music.
Tena wenye matusi.